Hii ni Wasafi News na kutoka hapa Babati mkoani Manyara kwa siku ya leo, mkuu wa wilaya Babati mkoani Manyara Lazaro Twange amesema kuwa katika mpango wa kuunda kamati ya sensa katika wilaya yake atahakikisha wajumbe wawili wanatoka katika taasisi za kidini ili kuongeza nguvu ya hamasa kwa waumini juu ya kuhesabiwa, ambapo sensa hiyo rasmi itafanyika mwakani. Akizungumza katika jubilei ya miaka 75 ya kanisa la Elimu Pentekoste Tanzania iliyofanyika katika viwanja vya Kwaraa wilayani hapo, DC Twange amewataka wakazi wilayani hapo kushirikiana vyema na wajumbe hao watakaopita katika makazi yao kuwapa semina juu ya kuhesabiwa.
Mwaka kesho tutakuwa na sensa ya watu na makazi kama ilivyo ada kila baada ya miaka 10. Tumekuwa na utaratibu wa kufahamu tuko wangapi na tuko wapi na tunafanya nini. Ni kitu muhimu Mheshimiwa Rais alizindua, na nyinyi mlikuwa sehemu ya shughuli hiyo, viongozi wa dini aliwaalika pale Dodoma. Shughuli zimeanza kwa mujibu wa kanuni. Mimi kama mkuu wa wilaya nina mamlaka ya kuongeza wajumbe wawili kwenye kamati ya wilaya yangu. Kwa busara zangu, wajumbe wangu wawili wote nawachukua kutoka kwenye taasisi za dini, kwa sababu naamini shughuli hii nitasafiri nayo salama kama nitakuwa pamoja na nyinyi. Tutaleta barua rasmi kwenu na nyinyi mtakuwa sehemu ya kamati yetu. Tunaomba tuendelee kutoa elimu kwa wananchi wetu na waumini wetu, wakitambua umuhimu wa zoezi hili kwao na kwa taifa kwa ujumla. Lipo linakuja, liko mwakani, lakini ni shughuli ya ushawishi na kutoa elimu. Ni vizuri waumini wetu na wananchi wakaendelea kutambua hilo mpaka sasa.
Serikali imefanya bidii kubwa na kufanya nchi hii kuwa rahisi namna hii. Leo ukitaka kwenda Bukoba hufikirii, ukitaka kwenda Dar es Salaam hufikirii. Kama unataka kupitia njia za angani unaenda, kama unapitia njia za chini unaenda. Ni kwa sababu ya maendeleo. Kanisa la Eli Pentekoste katika mission ya Kikilo ilijenga shule za msingi Kwahengwa, Makafa na Kikilo, ambayo baadaye ilichukuliwa na Azimio la Arusha, pamoja na dispensari pale Kikilo. Tunaungana na serikali yetu kwa sababu ilichukua kwa matumizi yale yale. Sasa ni jukumu la wananchi wa Tanzania kuendelea kujenga shule zao, na sasa tumedhamiria siku hii ya leo tutaungana pamoja kutoa sadaka maalum kwa ajili ya kufufua zahanati ya Kikilo na kuendelea na majukumu mengine kama wachungaji wetu walivyotutangazia. Bwana wetu asifiwe sana. Tuendelee kuomba na tuendelee kutambua ya kwamba serikali ina juhudi. Mkuu wa wilaya, mimi nikuhakikishia kwamba tunashirikiana na serikali na ya kwamba serikali haina nia mbaya wananchi wake. Kwa hivyo ni jukumu la wananchi kuendelea kuelimishwa. Kadiri elimu inavyoendelea kutosha, watachanja, wataendelea kuchukua tahadhari, lakini tukimtanguliza Mungu mbele tupate ushindi unaozidi hayo machozi ya wakati huu.